Rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, fa mawdhu'u kalimatina huwa ahmiyatu dhikri fi jami'i al-awqat. Darasa yetu kwa ufupi sana ni umuhimu wa dhikri, yani kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika nyakati zote. Adhikru ibada, dhikri ni ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yahtaju ila wudhu'in, haihitaji udhu, wala yahtaju ila quwwati jismin, wala haihitaji kuwa na nguvu katika mwili, wala yahtaju ila infaqi shay, wala haihitaji kutoa chochote. Innama adhikru biqalbika wa lisanika, dhikri haipo isipokuwa katika ule moyo wako na ulimi wako. Wa afdalu dhikri ma kana bilqalbi wal lisani kama dhakara dhalika ba'dhu ahli alilmi, na bora ya dhikri ni ile ambayo itakuwa kwa moyo na kwa ulimi. Ndugu zangu Waislamu, ukiwa katika sehemu yako ya kulala, firash yako kama hii, sema bismillah, unaiandaa kwa ajili ya kulala, iandae. Ukilala kumbuka bismika Allahumma amutu wa ahya, bismika Allahumma amutu ahya. Unalala kwa ubavu wako wa kulia. Ukiamka unasema alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi an-nushur. Unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye amekufisha kwa kulala kisha akakupa uhai kwa kukupa kule kuamka kwako. Mkumbuke Allah subhanahu wa ta'ala. Huwezi kujua umelala mzima ukamka hali ya kuwa unaitwa marehemu fulani. Kwa hivyo kumbuka kwamba sema bismillah Allahumma bika wada'tu jambi wa bika arfa'u, au dua utakaweza kuisoma Allahumma bismika amutu wa ahya, au bismika Allahumma amutu wa ahya. Lala, amka, sema alhamdulillahi alladhi afani fi badani, au alhamdulillahi alladhi ahyani ba'dama amatani wa ilayhi an-nushur. Hii nasaha yangu fupi sana, shikilia maneno machache hayo, fadhila zake ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutoka Al-Madina Al-Munawwara, ndugu yenu katika imani Al-Ustadh Shaaban bin Salim bin Mahmud Al-Battashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.